Dayo, karibu tena sana.
Nashukuru.
Jifeel ukiwa, sijui nitasema nyumbani ama nitaweza kuambia jifeel at ease.
Thank you, thank you. Na feel nikiwa home.
Hali gani?
Mi niko poa, labda za kwako.
Mi niko fresh, nashukuru Mwenyezi Mungu. It's been long time.
I'm kita last year. Imagine.
Ki zikaenda zikapita zikaunda miezi, miezi ikaunda mwaka.
We. Mpaka leo mwaka unaisha tena.
Natumai the last time ulikuwa hapa ilikuwa mwezi Novemba.
November last year.
Ukiweza kutoa kama saa hizi kulikuwa kunanyesha, nakumbuka tena sana.
Kama sahi. Na kulikuwa kunanyesha. Yeah.
Ya kweli Mungu ni wa miujiza jamani.
Kabisa. Yeah.
Umekuwaje lakini?
Mi nimekuwa poa, Mungu amekuwa na mimi kutoka hiyo time November to November sahi tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mimi niko fresh, nashukuru tena sana kwa nafasi nyingine kuweza Mungu kuweza kutuneemesha na kuweza kupatana tena tena sana. Lakini naweza kukuuliza hasa, kuna baadhi, unajua kila siku kuna mtu mpya ambaye hakujui. Mambo unapata fan mpya na akujui. Ningependa sana uweze kutujuza katokea wapi, kiufupi tu.
Okay, Dayo Kim, kwa majina naitwa Dayo Kim, yani shortcut ya Diana, yani ni shortcut ya Diana Kimathi.
Mhm.
Majina yangu kamili ni Diana Kimathi, lakini jina la usanii ni Dayo Kim.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, mi ni msanii wa gospel kutoka hapa Meru.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Meru 012.
Yeah. 012. Yeah.
Safi tena sana. Lakini ningependa, najua si mara yako ya kwanza kuwa hapa, lakini kiufupi tu uweze kutujuza kaanza muziki aje kabla tuweze kufika. Najua sikuulize ama sitakufanyia kama ni mgeni sana kwa tumekuwa tumetangamana mara kadhaa pale.
Yeah, nilianza muziki back then 2018 nilipofanya wimbo wangu wa kwanza unaitwa Imela.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nimefanya na producer YT ambaye ni producer wangu mpaka sasa na ni director wangu officially sasa wa video zangu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Yeah, mpaka sasa nikafanya 2019 last year nikafanya Hakuna Kama Wewe.
Mhm.
Nikaendelea nikafanya ngoma ingine inaitwa Noe, a praise song inaitwa Noe.
Mhm. Kweli. Aha.
Then nikafanya Upendo Wako.
Aha.
Last year actually ilikuwa single songs pekee.
Nakumbuka. Aha.
Yeah, so this year niko na collab mbili.
Mhm.
Moja nilimefanya na Maureen, she's upcoming artist.
Mhm. Mhm.
Nyingine nimefanya na Christina Ndia, mnamjua, ni msanii amejulikana sana Meru.
Mhm. Yeah, namjua huyo. Mhm.
Yeah, na niko na zingine zinakuja.
Mhm.
Yeah.
Okay, asante tena sana.
Ndio.
Unapata mwaka jana ukiweza kuamua ufanye single, this year ukaamua ufanye collab, sijui next year itakuwa nini, lakini yote tisa Mungu mbele.
Ndio. Mungu ndiye anajua, ndio.
Lakini naweza kukuuliza haswa journey yako ya music imekuwaje?
Yeah. Wah, imekuwa poa, imekuwa na challenges mingi. Actually imekuwa poa, imekuwa hard, lakini ni kupambana.
Mhm.
But for me imekuwa poa, though hata kama challenges zimekuwa, kumekuwa na hard time.
Mhm.
Mungu ameweza kuni, yani amenipile strength, yeah?
Mhm.
Strength nikaweza kupambana mpaka sasa na feel, yani na feel tu Mungu amenilinda.
Mhm. Mhm.
Na feel kila kitu iko poa.
Mhm.
Yeah.
Na kweli ukiweza kusema Mungu amekulinda kweli naona amekulinda.
Amenilinda
Kwa naona mambo yako sawa tu.
kabisa.
Mambo yako sawa.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu pale.
Ndio.
Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji, 0759783556 ama pale kwenye Facebook yetu, page yetu ya Facebook, huenda ukaweza kuangusha kauli ya kwako ama swali lolote kwa msanii wetu wa siku ya leo ambaye ni Dayo Kim, uweze kumuuliza swali tu ambalo ungependa kuweza kumuuliza pale, kuwa free, yani usiweze weza kujiachilia tu, jiachilie tu, na utaweza kupata jibu kutoka kwake, yani mpenzi mtazamaji. Naam, Dayo, tumeweza kuona collab ambayo uliweza kutoa na Maureen.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kiliweza kukufanya uweze usiende kwa msanii mwingine lakini ukaweza kwenda kwa Maureen?
Ya kwanza kufanya ngoma na Maureen, she was upcoming. Okay, kitu yenye inakuanga very hard kwa msanii mwenye amekuwa kwa industry kufanya na upcoming artist.
Mhm.
So I wanted kumuinua juu the first thing niliona ni msichana akona talent, ni msichana anapenda kuimba, yaani ako na hiyo uimbaji ni passion yake.
Mhm. Mhm.
So okay, mimi kwanza nikiimba Imela sikuwa najulikana na yote.
Mhm.
Producer Whitney alinisaidia kaniinua.
Mhm.
Nikasema kama Whitney ameniinua na mimi Mungu amenisaidia nikafika hiyo kiwango niko, mbona nisiinue mwenzangu?
Mhm. Mhm.
So nikaamua kufanya collab na yeye.
Mhm.
Ndio.
Na nikuulize, hasa ule wimbo ni wewe ukamwandikia ama kila mtu aliandika part?
Wimbo ni wimbo wa Maureen, ni yeye alikuja na idea.
Wewe kazi yako tu ilikuwa?
Nilimpea nafasi kwanza.
Aha.
Unajua ukiwa unataka kufanya collab na msanii kwanza mwenye chipukizi, pia yeye muonyeshe unapenda idea zake.
Aha. Aha. Mhm.
Kama umempenda kutoka kwa roho, kubali idea yake.
Mhm.
So Maureen alikuja na idea na nikaona ni wimbo poa.
Mhm. Mhm.
Studio ikakubali, so tukaifanya. Ndio.
Na hasa hizo nyimbo zingine zako, ni wewe mwenyewe unajiandikia ama wanaandikiwa?
Ngoma ni mimi ni kujiandikia mwenyewe.
Zako. Na ishaifika mahala fulani ukaweza kuandikia mtu ama msanii yote?
Yeah. Ah, bado.
Bado.
Yeah. Labda tu msanii akikuja studio akinipata pale ananiambia Dayo nisaidie na idea, namsaidia, lakini bado akiwa na idea yake, but pia mimi nachangia.
Kuna liswali moja ambalo nitaweza kuuliza, lakini nitakuwa kipindi cha mwisho ama awamu yetu ya mwisho pale. Kwa hivyo natumai utasahau.
Sasa.
Utaweza kusahau pale. Na sasa Dayo Kim, kuna mtu ambaye angependa kuweza kujua uko under management ama uko kivyako ama kulikoni?
Yeah, mimi niko under Mastermind Production yenye iko na producer YT. Ndio.
Alright, mpenzi mtazamaji, kibao kwa jina Ndiyo, kibao chake Dayo Kim akiweza kumshirikisha Nadia.
Nadia.
Ehe. Kibao kizuri tena sana.
Thank you.
Creativity iko juu tena sana, content iko hali ya juu tena sana. Lakini naweza kukuuliza, kile kibao ukaweza kutolea maeneo gani, studio gani?
Ndio. Kama?
As in, kile kibao audio yake pamoja na video ukaweza kutolea wapi?
Oh. Kila kitu ni Mastermind, imefanywa audio, imefanywa na producer YT, video imefanywa na producer YT, ikiwa powered na Face to Face Entertainment. Yes, yeah.
Alright, pale nisha kupata pale kaweza kutolea katika maeneo ya
Mastermind imefanywa ngoma Ndio, imefanywa na producer YT na video bado ni producer YT kutoka kwa Mastermind Production ikiwa powered na Face to Face Entertainment yenye iko na CEO MC Laingo. Yeah.
Okay, asante tena sana. Na video shoot yenyewe ukaweza kutolea maeneo gani?
Yeah. Bori.
Bori.
Eh, Bori.
Hapa hapa tu kaunti ya Meru tu.
Hapa, yeah, ndio, ndio.
Na mbona ukaweza kuamua Bori lakini si Isiolo kama ile nyingine ama kule Mombasa kama ile nyingine tuliweza kuona?
Okay, unajua sahi vitu tunafanya na creativity. Sahi tunajitengeneza scene zetu, si kwenda Mombasa, sijui nini. Hata hapa Meru bado tu ni kuko kupoa. Bado sahi tunatengeneza scene zetu, tunasema tunataka kufanya kitu kama hii, tunatengeneza. Sio wengi wanajua ile place ni wapi.
Aha. Kumaanisha si lazima
Ni Nkonga, inaitwa Nkonga, lakini tungefanyia hiyo kama hakuna nini tumetengeneza, watu wangejua Dayo Kim alifanya na Nandy ngoma hapa. Lakini tumefanya kitu mtu angeelewa ni wapi. Ndio.
Asante tena sana, ni creativity ya juu tena sana.
Nashukuru.
Lakini nikaweza ama baadhi ya wasanii wakaweza kuniuliza huyu Dayo Kim, huyu Dayo Kim ningependa sana tuweze kutoa collab naye. Na itakumbuka kuwa wiki jana ama Friday iliyopita pale nilikuwa na msanii hapa. Na akaweza kuniambia tena sana ningependa sana tuweze kutoa nyimbo ama collab moja na yeye.
Wow.
Sijui kama ni jambo moja tu ambalo ama ni jambo gani ambalo ushaiketi hivi useme siku moja maybe nitaweza kushirikisha kijana ama baadhi ya wasanii ambao wanachipuka, tuweze kuketi pamoja tuweze kutoa kitu.
So okay, collabo kwanza, collabo lazima ufikirie ukifanya wimbo na mtu. Lazima umwelewe huyo mtu kwanza, lazima umjue, lazima uone kazi yake kwanza. Ungetoka from nowhere ukuje uniambie Dayo tufanye wimbo, then nikwambie tuingie studio tufanye. The first thing kwanza unapaswa kuuliza hii ngoma inaenda wapi? First of all, kuna watu wenye wanafanyanga wimbo kibiashara, wengine maybe kuhubiri, maybe wengine for fun. So kila mtu anakuanga na differences zake za kufanya wimbo. So kwanza mi kitu ya kwanza yenye mimi naangalianga kwa mtu ni passion yake, kazi yake, anafanya muziki kivipi na anafanya muziki kwa nini. Ndio.
Hayo mambo yote tu.
Kabisa.
Hey, jamani.
Ndio, unajua lazima uangalie vitu mingi kwa msanii. Ndio kwanza mfanye. Juu mnaweza fanya wimbo mna waste pesa bure, mnafanya. Mimi nakwambia unataka collab na mimi, ingia ulipe producer wimbo nini, audio, video, ulipie maybe locations, maybe kukula, maybe nini. Uwaste hiyo pesa yote mfanye wimbo, then ipotelee chini. Of which si poa.
Hamna haja.
Ndio.
Ni kuna tangia uweze kuanzia tasnia yako ya gospel pale, tumeweza kuona umeweza ku stand still ama hujaweza, ama hakuna siku moja imeweza kufika pale ukaweza tuseme ukaweza kuangalia nyuma.
Ndio.
Naposema kuangalia nyuma ni kuweza ku turn away from gospel.
Yeah.
Ni mambo gani hasa ambayo umekuwa ukiweza kuyafuatilia pale ili uweze kusimama wima pale?
Okay, kitu ya kwanza mimi nimezaliwa familia ya Ukristo, mamangu ni mhubiri, nimelelewa kwa church, so hakuna reason naweza pata ya kufanya maybe secular, yani ama kitu ingine. Ya stand on a gospel juu nimelelewa kwa kanisa. Ndio.
Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kufanya uweze kusimama wima pale na
Gospel. Yeah, alafu napenda gospel. Yeah, me I like preaching through my songs.
Oh my.
Ndio, yeah. Ndio.
Na tukiweza kuzungumzia pale hasa wakati huu janga la corona pale, ni baadhi ya mambo gani ambayo umekuwa tunajua kuwa janga la corona limeweza kuathiri kila mtu kwa aina moja ama nyingine pale, ni vitu gani hasa ambavyo umekuwa ukizifanya pale?
Ndio. Nikifanya
Ukizifanya kuweza kujihusisha kwa kuwa unapata kwa sasa hakuna ile kuperform kule, vitu gani ambazo umekuwa ukifanya?
So, okay, mi nimekuwa nikifanya biashara mbalimbali. Yeah, hivyo tu. Vibarua vibarua tu. Yeah.
Alright, na kuweza kujikeep safe pale.
Ndio.
Na hasa ni kwa kuwa umesema we ni unapenda sana kwa roho yako unapenda zile nyimbo za gospel. Ni msanii yupi ambaye ukiweza kumwangalia hivi unaona ni role model wako?
Kenya, Meru, wapi Afrika?
Kenya tuanze. Kenya.
Okay, mtu wa kwanza ni Kambua. Yeah, mi napenda Kambua, napenda lifestyle yake. Si lifestyle yake personally, yani lifestyle yake musically. Yeah, kuna venye nasikizanga kwanza worship zake. Yeah, yani I like her ministry in short, napenda ministry yake sana. Ndio.
Alright, pale 0759783556 ama pale Facebook uenda ukiweza kuachilia kauli yako mpenzi mtazamaji pale uweze kunijuza ni swali gani ambalo ungependa kuweza kuuliza Dayo Kim kwa siku ya leo. Lakini niweze kusoma ujumbe hapa. Mmoja anasemaje? Mmoja anasema hello Destiny, ni Brenda from Kinoru. Salimia Dayo sana, she really inspires me too. Nimeandika nyimbo zangu pia nataka kwenda kurecord na ninatumai tutawork na yeye kwa sababu huwa ananimentor tena sana.
Thank you.
So kwa aina pia wewe ni mentor.
Yeah.
Mwingine anasemaje? Mwingine anasema hello Austin, show iko fresh tena sana. Uliza Dayo ni kibao gani kipi ambacho anatumai kuweza kukiangusha tena. Haya, hata utaweza kutujibu hayo. Mwingine anasema hi Tumsifu, I'm Cliff from Meru, nichezee ngoma ya Guardian Angel, Yesu sio mwizi, nitabarikiwa. Safi tena sana. Kumbuka kuweza kuuliza swali ama kuweza kutupata ni kupitia nambari 0759 783556 pale, na ukiweza kutuma arafa ya kwako uweze kutuambia unategea uko maeneo gani na swali lako kwa siku ya leo kwa Dayo ni swali gani. Lakini Dayo, kabla tuweze kusonga mbali, tuweze kupata kibao kingine chako. Hasa ni baadhi ya changamoto zipi ambazo umekuwa ukiweza kukumbana nazo katika ulingo wa gospel tangia ulipoanza?
Okay, challenges ya kwanza, okay, ukianza kitu si lazima ikuwe muziki ama nini. Lazima ukuwe na challenges. Ya kwanza, sio kila mtu atakupenda na sio kila mtu atakuchukia.
Kweli.
So utapata umetoa wimbo, kuna mwenye ataipenda, kuna mwenye atataka maybe kuiandamine, maybe in a way.
In a way.
Yeah. Na kuna yani kitu kama hiyo, alafu kuna mwenye hatapendezwa kabisa. Na kuna maybe kuna msanii, okay, umefanya kazi, nimework, nimetoa nyimbo poa, ziko na video kali. Maybe kuna msanii ataiona, msanii mkubwa aku approach. Yeye mwenyewe ataku approach muimbe, na ni yeye mwenyewe atakuitisha pesa.
Ah, da.
Sa unapata like huyu mtu ameni approach, nimefurahia nini, lakini unakutana anakuambia sasa mimi nitakulipia audio, lipia video. Alafu unajua video ya msanii mkubwa lazima you spend, yani lazima utoe.
Ah, kweli.
So unapata challenges kama hizo. Kuna mwenye maybe kwanza nikianza kuimba, kuna watu wengi nilikuwa na approach sana. Some ignoring me, some sijui talk to my man, napewa namba, sijui ongea na huyo mtu. So ikifika la kudirectwa kwa mtu na nyamaza. So alafu ilikuwa hard sana ku approach msanii mkubwa kwanza akupe collab ndio akuinue, ilikuwa very very hard. Kwanza kwangu, wengine walikuwa na blue tick, wengine sasa au tu tumsanii ndivyo tunakuanga. Ndivyo tunakuanga hivyo.
Aha.
Nimewazoea. So unapata challenges kama hizo ziko, but for me niliomba sana, and kwanza nikipata na producer YT from Mastermind, I was so thankful to God juu nilikuwa kila siku nikianza kuimba nilikuwa naambia Mungu, Unajua siwezi bila wewe, lazima utume mtu anishike mkono.
Kweli.
Juu hata nikianza nitakutana kwanza na watu funny, very very funny. Juu kwa industry tuko na watu very very funny and very weird people. So nilikuwa naambia Mungu, Mungu, unajua mimi singeweza bila wewe, so nitumie mtu like an angel mwenye atanisaidia, mwenye ako kwa industry, mwenye atanisaidia, and actually did that. So yani kuna vitu mingi nilikuwa nimepitia sana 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 kupata mtu wa kukuongoza kwa industry. Ndio.
Alright.